Bill pending publication.
Baada ya mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa mfumo wa ugatuzi, licha ya maendeleo yanayozidi kushuhudiwa kupitia serikali za kaunti, Wakenya wametoa malalamishi si haba kuhusiana na mienendo ya wabunge wa kaunti mbalimbali. Cha mno kikiwa ni matumizi ya fedha katika usafiri hadi nchi za ughaibuni. Lakini sasa viongozi hao wanatarajiwa kupata mamlaka zaidi iwapo mswada wa mamlaka wa mwaka 2014 uliodhaminiwa na upande wa serikali utapitishwa na maseneta.
To the division table.
Kipengee kikuu cha mswada huo kikiwa ni kukinga mabunge hayo ya kaunti dhidi ya kuhitilafiana na mahakama ya nchi.
Katika hii sheria tunataka ya kwamba mahakama ziwache na zikome mara moja kuingilia masuala ambayo yanafanywa na waheshimiwa katika vikao vya bunge za kaunti, kwa sababu bunge ni iko huru kufanya sheria na kufanya kazi za kuwakilisha wananchi bila kutatizwa.
Ikijulikana kuwa wito wa kura ya maamuzi unazidi kunoga kupitia muungano wa upinzani CORD, wito ambao hauwezi kufaulu pasi na kuungwa mkono na mabunge 24 ya kaunti kote nchini. Kuchukuliwa kwa hatua hii hususan na upande wa serikali waweza kutathminiwa kama njama ya kuwavutia wabunge wa kaunti na serikali. Kipengee cha 12 sehemu ya 3 yaelezea kuwa wabunge hawa watapewa kinga dhidi ya kutiwa mbaroni wakiwa katika majengo ya mabunge ya kaunti sawia na wenzao wa bunge la kitaifa na wale wa seneti.
Vitengo vya usalama tunataka viwekwe katika kila county assembly, lakini pia katika hii sheria tungetaka ya kwamba kila county assembly iweke nafasi maalum ambapo wananchi wanaweza kuja aidha kuleta malalamiko ama kuleta maandamano ama kuleta mapendekezo kwa viongozi wao. Lakini hii sheria inasema wakati wananchi watapewa hii nafasi pia wasilete bugdha.
Hali ya mshike mshike kama hii ambayo kwa zaidi ya mwaka mmoja tangu serikali za kaunti kuchukua hatamu imeshuhudiwa maeneo kadhaa, vile vile haijasazwa na mswada huu ambao kulingana na mwandishi wake Profesa Kithure Kindiki utaweza kukabiliwa vilivyo.
Ile tabia mbovu zote ambazo zimekuwa hapo mbeleni za vita na aibu, tunataka kupitia hii sheria zikome mara moja, na ule mtu ambaye atapatikana akiendelea na tabia hizo, polisi wamepewa ruhusa kukamata mtu huyo na hata kumpeleka mahakamani.
Sheria hii mpya iwapo itapitishwa na bunge la seneti, kwani ndio mwanzo tu majadiliano kuihusu imeng'oa nanga, italindwa na kamati maalum ambayo itaongozwa na spika wa kila bunge la kaunti. Yeyote ambaye kamati hii itampata na makosa ya matusi na kuzua vurugu ya aina yoyote wakati wa mijadala bungeni atapigwa faini ya shilingi 500,000 au kifungo cha miaka 2. Aidha, kwa makosa madogo madogo basi wabunge hao watapewa onyo au kupigwa marufuku ya muda kutofika bungeni au kunyimwa fadhila kadhaa na pia mishahara. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.